Leo ni siku nyingine tena, tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku ni ya Jumatatu, Blue Monday. Na of course tumekutana tena kwenye channel yetu ya Swahili TV kwa mara nyingine tena, na nitakuja kukufahamisha ni kitu gani ambacho kimetokea this week kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Sasa kama utakumbuka, Diamond Platnumz alikuwepo na show yake Arusha, Wasafi Festival iliendelea na ni kitu ambacho kipo trending sana hapa nchini Tanzania. Sasa Diamond Platnumz utakumbuka alifanya ubunifu mkubwa sana kwenye show hiyo ya Wasafi, aliingia kama wako hospitalini na nini. Sasa hiyo ilikuwepo ni kitu kikubwa sana kwa upande wake na aliweza kujikusanyia pointi kubwa sana kuhusiana na hilo tukio. So right now story kubwa nimekuja leo kukusogezea inamhusu Diamond Platnumz Simba kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anamiliki Wasafi TV na Wasafi FM. So nikwambie tu Diamond Platnumz, kitu ambacho kinashangaza ni kwamba nyimbo yake imekuwa ikisikilizwa sana nchini Nigeria, na kama tunavyofahamu Nigeria kuna nguli wa mziki kama Wizkid, Davido na wengineo. So Diamond Platnumz nyimbo yake ya Shu imekuwa ni ngoma ambayo inasikilizwa sana huko nchini Nigeria ambayo imemshirikisha Chile. Sasa hii ngoma utakumbuka ilivyotoka ilikuwa kama haijapewa mashavu, lakini cha ajabu sasa hivi ni ngoma ambayo inasumbua huko Nigeria, na pia kwa inavyosemekana kuwa ni ngoma ambayo inasikika sana hapa duniani kote. Ni ngoma ambayo inapendwa sana. So naomba nikutajie listi ya ngoma ambazo zinasikilizwa huko nchini Nigeria. Top 10 ya ngoma ambazo zinasikilizwa. Ya kwanza ni ya Diamond Platnumz ya Shu ambayo amemshirikisha Chile. Namba 2 ni Anna Calvi You Are Not Good from Peaky Blinders. Ya tatu inaitwa Integrity Hosanna Music, nyimbo inaitwa I Call Him Up Can't Stop. Namba 4 ni ya Karma, nyimbo inaitwa Lord of All. Namba 5 ni ya Korede Bello, nyimbo inaitwa Godwin. Namba 6 ni ngoma ya Mavins inaitwa Dorobucci ambayo ameshirikisha Don Jazzy na Dr. Cynthia na Tiwa Savage. Namba 7 ni ngoma ya Wiz Khalifa See You Again ambayo amemshirikisha Charlie Puth. Namba 8 ni ngoma ya Phyno Connect, ngoma inaitwa Connect na mtu mzima mwenyewe ni Phyno. Namba 9 ameshikilia Phyno ambayo ngoma inaitwa kwa jina ya Fada Fada, Ghetto Gospel, umeona, ambayo amemshirikisha Olamide. Namba 10 ni DJ, ngoma inaitwa AWWW. So hii ndio list ya ngoma ambazo zinasikilizwa huko nchini Nigeria, lakini cha kushangaza nchini Nigeria Diamond Platnumz ameshika usukani, ndio anaongoza huko nchini Nigeria kwa ngoma ambazo zinasikilizwa na kupendwa sana nchini huko Nigeria, kwani kuna manguli kama kina Burna Boy, Davido na Wizkid. So hii ni big up sana kwa Diamond Platnumz, na kama utakumbuka ngoma hii hapa ilikuwa kama vile inachukuliwa poa sana, watu wengi walikuwa wanasema itafika mbali, lakini ndio sasa hivi imefika mbali. Sijui labda video ilivyoachiwa ndio ikafika hapo ilipo, lakini ni ngoma ambayo ni kali sana, na kusudi la Diamond Platnumz kuachia ngoma hii hapa ni ili basi iweze kwenda viral kimataifa zaidi. Na kwambie tu hiyo ndo taarifa ambayo leo nimeamua nije nikwambie kuhusiana na stories za hapa Tanzania za entertainment. Na kama kwanza ndo unafuatilia channel yetu ya Swahili TV, nikwambie tu haujakosea. Hii ndio sehemu pekee ya kupata yale madini yote ya kiburudani ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Na kama tunavyofahamu, hii ni wiki ya Wasafi Festival. Nitakwenda kukuambia ni wapi Wasafi Festival inayofuata. Pia usisahau kusubscribe, na kwa mtazamo wako unaweza ukatoa tu comment yako hapo ukaniambia Diamond Platnumz anastahili kushika namba 1 kwenye hii list top 10 ya huko nchini Nigeria au wamempendelea kwa namna nyingine. So hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza, na jina langu mimi wananiita Mastermind TZ. Usisahau basi kusubscribe na kutoa comment hapo chini. Bye bye, tukutane tena wakati.